Moja ya mastori ambayo yametrendi katika mitandao ya kijamii ni story ya Diamond Platnumz bana. Story hiyo bana ya Diamond Platnumz ni kuhusu show yake ambayo ameifanya nchini Swaziland. Show hiyo bana ilikuwa na watu kibao, watu walifurika mahali pale ambapo Diamond alikuwa ameandaa kwa ajili ya show ile, lakini show hiyo bana ilikuwa na vibe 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 la kufa, vibe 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 la kufa mtu bana. Lakini moja ya watu ambao wamekuja kum support na kumpa saluti ni pamoja na Mange Kimambi ambayo alisema kwamba kwenye ukweli tuzungumze kwamba Diamond kwenye hili umefanya vyema, lakini Juma Lokole JJ Uncle J bana alikuja naye akaweka na kumsifia Diamond, lakini kitu ambacho kimekuja kikawashangaza wengi na kuanza kulaani kwa kitendo hicho ni baada ya Juma Lokole kuandika caption ambayo ilikuwa ni ndefu kidogo na kuwa kama anawapondea wasanii wengine wa Tanzania, kitu ambacho watu wengi wamechukizwa nacho na kuanza kuweka komenti za kulaani kitendo hicho kisije kikajirudia, kwani wanamrudisha nyuma Diamond kwa sababu ya maneno kama haya hapo. Lakini twende tukanukuu kutoka kwa J Juma Lokole, amezungumza nini, aliweka caption gani mpaka watu wamekuja wakaanza kukomenti komenti ambazo da kwa kweli tutaenda kuzipitia uzione mwenyewe. Alianza kwa kusema hivi J Lokole, Juma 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 alianza kwa kusema kwamba sasa nyie wengine endeleeni kufanya show za bure, baadaye mje mpige kelele Diamond ananyonya ananyonya, pumbavu zenu. Unaona bana, hii nchi ipo kwenye mikono salama kabisa upande wa burudani. Peperusha bendera mzee baba, akaweka emoji za kunyosha mkono kuwa bana, mimi nimekubali nchi yetu bana ipo kwenye mikono salama kwenye upande wa burudani. Lakini watu wamekuja wakakeleka na kitendo hicho, lakini tukasema sisi tusikuache bure, acha tusogeze kwanza moja ya klipu ambayo ni ya Diamond bana akiwa kwenye show, alafu uje uone bana Diamond amekifanya nini huko, ameiwakilisha. Je, ni kweli nchi yetu ipo kwenye mikono salama kwenye upande wa burudani au la hasha? Tuende tukacheki video hii hapa, tuje tusome komenti za wadau wanasema nini.
Left and I love you so much. Are you guys ready to party now? Are you ready to party now? Are you ready to party now? Bang!
Baada ya kucheki video hii hapa, watu walikuja wakaanza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alianza kwa kusema ya kwamba kwa sababu ya machawa wake wa ovyo kama nyie, ndo maana maneno ya wenye maneno ya alisema kwa sababu ya machawa yake wa ovyo kama nyie, ndo maana maneno ya shombo kama haya, ndo maana ikifika suala la kupiga kura kimataifa anashindwa. Machawa mnamponza, kwa nini msisifie tu bila kubeza mwingine? Kwa sababu ya machawa kama nyie. Juma Lokole kwa alichokiandika bana, eh? Sijui nini, endeleeni kupiga show za bure wapumbavu nyie, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba acha maneno ya chuki na ubinafsi nyau wewe, kama unasifia chako sifia tu, kisichokuhusu kiache, ukumbuke hii ni dunia tunapita tu. Acha maneno ya chuki nyau wewe. Kama unasifia chako wewe sifia tu, kisichokuhusu acha, pita kushoto na mimi nipite kulia, kwa sababu hakinihusu bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, alianza kwa kusema ya kwamba wewe ndo mchawi wa huyo bosi wako, amini usiamini, ndo unamtengenezea maadui. Maneno gani hayo ya kuongea jitu zima ovyo? Juma Lokole J Uncle, we ndo unamtengenezea bana maadui, amini usiamini, wewe ndo mchawi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wengine wanapiga show kwenye mziki mnene na kutambulisha wa mama. Akaweka emoji za kucheka bana, watu wachokozi. Obama Marekani bana anasema hivyo. Ukienda kwenye ukurasa wa Juma Lokole utakutana na komenti kama hizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Diamond Platnumz ndo msanii pekee anayetuwakilisha East Africa, kama unabishi leta fact. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond, ile show ya Portugal imemuongezea mashabiki. Diamond kama Diamond bana, ile show ya Portugal imemuongezea mashabiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, na huyu hapa alianza kwa kusema ya kwamba baadaye, aha, mikataba mibovu, wakati wana sing hawakusema, lakini Juma Juma Lokole punguza maneno unawakela wengine. Juma Lokole punguza maneno unawakela wengine. Lakini hii show sio ya Diamond peke yake, akaweka emoji za kulia, tuliza mshono mama tilie wewe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka akasema Mondi ni wa kimataifa, akaweka emoji za makopa kopa. Diamond Platnumz bana ni wa kimataifa. Lakini huyu hapa chumbani hapo hamna kitu, chumbani hapo hamna kitu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo vijijini wanafanya show, wapo vijijini wanafanya show, mashambani wajinga wakubwa hao. Watu jamani, mnakera jamani, mnaweka komenti jamani, eti wapo mashambani wanafanya show vijijini, mashambani tena da. Alafu mbona mnaonyesha katikati hapo kule juu mbona hawajajaa? Alafu mbona mnaonyesha katikati tu kule juu mbona hawajajaa? Lakini Diamond kamuiga Harmonize kuwasha taa za simu. Diamond kamuiga Harmonize kuwasha simu taa bana, akaweka emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawachelewi kuitisha presi Juma pumbavu zako, hawachelewi kuitisha presi Juma pumbavu zako. Lakini huyu hapa ukimpata huyu shida sana, muone mfupi kama chupa ya power. Lakini huyu hapa sio salama Juma Lokole ni salama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wi naye nenda kwa Blumoboy utaona nyomi, ndio hutaongea ushuzi. Ingekuwa ndo nyie mngetaka hata Mama Samia ajiuzuru muongoze nyie. Kiufupi show za nje tuwaachie Wanaija, hakuna cha Mondi, Harmonize wala Ali Kiba bana. Usiku mwema jamani, wacha nilale mimi, kesho kanisani. Lakini huyu hapa, kwa nini huwa kuna show za bure Kenya hakuna upuuzi huo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata kuja kutokea msanii kama Diamond, narudia tena, hata kuja kutokea hapa Tanzania, Mungu ana makusudi yake kutupa huyu msanii. Akaweka emoji za makopa kopa na fire na moto bana. Hata kuja kutokea msanii kama Diamond, narudia tena, hata kuja kutokea, Mungu ana makusudi yake kutupa msanii huyu hapa Tanzania. Lakini huyu hapa, hayo maneno yako ya kishamba unamwongezea Nasibu maadui. Kama unasifia msifie tu, kwani lazima uwaponde wengine? Unaona upo sawa, kumbe unamwongezea maadui. Lakini huyu hapa alikuja, chuki zitawaua Wasafi. Chuki zitawaua Wasafi. Lakini hapa kuna komenti nyingi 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 sana, yani sana, yani ni nyingi sana eh. Lakini ukitaka komenti hizo bana, nenda kupitia katika ukurasa wa Juma Lokole JJ Uncle J bana. Ni moja ya komenti, utasoma komenti nyingi kibao kibao, mpaka zingine unaweza ukasema da, kweli watu wamekomenti bana. Lakini kama huja komenti kwenye, na wewe weka komenti kwenye peji zetu hapa za Safi Online ili uwe mwanafamilia. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha tatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Mimi naitwa Moz Viva.